Bwana Benjamin Netanyahu leo navyokuambia Jumatano anaelekea katika nchi ya Marekani kwenda kuzungumza na Rais Donald Trump. Hoja kubwa ni kumshawishi kwamba unafahamu kwamba kuna yale mazungumzo ambayo yanaendelea katika yaliendelea kule Omani, wakina Ali Shamkhani, wakina Abbas Araghchi, Jared Kushner, Steve Witkoff, kwamba kuna mambo ambayo yalikubaliana. Kwa mtazamo wa Netanyahu na chama chake cha Likud, anaona kabisa kwamba kama anapoteza kwenye haya maslahi, na unafahamu kwamba maslahi ambayo anataka Netanyahu, cha kwanza ni kwamba Irani iache kuendeleza mpango wake wa nyuklia ambao sasa hivi umefikia asilimia 60, wanataka rudi mpaka asilimia 3, lakini zaidi sana mpango wa nyuklia wa Irani uweze kuharibiwa katika nchi ambayo inaaminika miongoni mwao nchi ya wote, lakini zaidi sana Irani iache kusapoti yale ambayo yanaitwa makundi ya itikadi kali Hezbollah, Hamas, Fatemiyoun, Kataib Hezbollah, Hezbollah na Houthi. Lakini zaidi sana Irani iache kuzalisha intercontinental ballistic missile, lakini zaidi sana iache kuzalisha zile ambazo zinazoita kamikaze. Hii maana yake nini? Maana ni kwamba sasa ni mwendelezo namna gani sasa Irani amekuwa amewini kuna negotiation. Nisha kusema kwamba mazungumzo lazima iweze kuhusisha negotiation power. Nani ana nguvu ya mazungumzo? Nani ana turufu? Acha negotiation zingine ambazo tunaita ni mediocre negotiation. Negotiation ya Mashariki ya Kati ambayo imempelekea mpaka Netanyahu kusafiri kwenda mpaka Marekani kumshawishi Trump kwamba watumie dhana ya unilateral, tunasema unilateral, yani dhana ya kuitaka Marekani aidha iwe impe ruhusa Israeli kuishambulia Iran. Nafahamu kwamba Israeli bila Marekani hawezi hata kwa dakika 3 kupigana mwenyewe na taifa la Iran.